Oa, mwanangu umemuona demu?
Ih, mwanangu nimemuona mwanangu.
Huyu demu mwanangu jana sasa huyu. Jana nimempangilia mindombolo yote lakini demu kafanyaje? Kenda digeto sema anazingua zingua.
Sasa mwanangu naona feli yake.
Ah, mimi sina kwambia mwanangu, sema achana na huyu. Umeona huyu? Huyu juzi. Yaani mimi siwezi labda mwanangu.
Ah, huyu mwanangu tena umezidi.
Umeona huyu? Huyu unaye chombo.
Mwanangu umelisa nini wewe?
Nilisi wapi? Hamna cha kulisi hapa.
Sasa mwanangu mmoja na namba hapa kwa
Oa, tulia kwanza. Umeona mapisi?
Hii.
Oa, kazi mwanangu.
Ah, mwanangu kazi mwanangu hapo wewe.
Tulia sana, tulia nitokee. Tulia, tuliza mapapara. Umeelewa? Tuliza baba.
Ah, mashallah. Alidi mwanangu nenda. Fresh mwanangu, sasa mipango na kujuaga mzee wa swaga wewe.
Dada mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi nzima.
Huku unatoka wapi huko?
Natoka kule nyumbani.
Ah, huku unakaa maeneo gani huko?
Nakaa maeneo ya maeneo yale pale, yale kwa mbele pale.
Au Kwa mzee Batuta nini?
Eh, hapo hapo ndo babangu.
Ah, basi sawa. Lakini dada mimi nilivyokuona kama moyo kangu kametikisika, kamerumbujuka na kupenda. Nataka wewe niwe mpenzi wangu.
Mimi nataka uende tu nyumbani.
Sasa kwenda nyumbani sio solution. Sawa, mimi naweza nikaenda nyumbani, lakini nikija kweli nitapata kila siku au ndo unaoa tena kwa mwezi mara moja kama vidonge vya nini sijui?
Siku zote.
Siku zote. Kweli? Basi sasa sikiliza sasa dada. Nipatie tena namba zako.
Mimi simu situmii.
Hautumii simu? Sasa ulimwengu huo basi, lakini kama utanikubalia nitakununulia na simu. Basi kwa hiyo basi umesema unataka kwanza?
Kwanza Batuta pale mbele wala sio mbali pale.
Basi mwambie baba nitakuja. Mwambie
Kaona unakuja lini?
Mimi nitakuja kesho, nitakuja kesho. Nitakuja kesho, nitakuja kukamilisha hilo swala, sawa? Ndio hivyo tunasinibiebie chunga chunga.
Haya.
Ah, sawa. Oa.
Vipi sana?
Mwanangu bwana, mazingira yametiki. Kama vipi tutoke banko tukapeleke barua. Mtoto anasema eti kama mimi nikamuoe. Sure, anasema eti mazingira yale hawezi kuja mtaani, anataka nimuoe.
Sasa mwanangu tabia zako nakuoa wapi?
Tabia zangu za kuoa mimi nimeacha umaraya.
Yaani wewe mwanangu wewe.
Twende wewe bwana. Oa banko yenyewe ndio hapo. Odi.
Karibu karibu.
Ah, sasa hivi.
Safi kwema.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Ah.
Habari za hapa?
Safi kabisa. Karibuni tena ndani.
Asante.
Mvua hii masika ye.
Asante sana.
Unajua tena sasa hivi kuna mvua mvua hicho.
Kwa majina naitwa Muza.
Karibu mtoto mtu.
Kwa majina naitwa Muza.
Hapo wewe kaka.
Ndio. Na naitwa Muza au wananiita Hunter. Nimekutana na binti barabarani pale.
Ndio.
Ameniambia kwamba anakaa kwa mzee Batuta.
Ah, karibu umefika pia.
Ndo hapa.
Ndo hapa.
Shukrani sana, shukrani sana.
Na mimi pia naitwa Maendeka. Ni rafiki yake huyo.
Sawa sawa.
Sasa yule binti nimempenda na nilimuuliza kuhusu ndoa, aliniambia kwamba hajaolewa.
Ndio. Sawa sawa.
Saa mimi nilikuwa nahitaji nimletee barua.
Ah, sawa, ni jambo zuri kwa sababu ni jambo la nusra. Ila ingekuwa vizuri zaidi ungeenda kukaa na wazee wako hadi majambo yaende vizuri. Ah, hapo haina shida pia.
Basi sawa, lakini sasa nilikuwa naomba mimi hii shughuli baba, kwa sababu najua hali yenyewe ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba hii shughuli hata kama kula sitaenda kula nyumbani.
Ah, sawa, ina shida ila sasa hivi mama yake hapa yupo ametoka mbali na mimi nikae na mke wangu, mbali tupange vizuri.
Mama yake, lakini baba wangu mambo ya kidijitali bwana, unaweza hata kuongea naye mimi nikaja nikachukua mke.
Ah, basi imepita kijana.
Haina tatizo, lakini ndio hivyo, hata kama kula sitaenda kula nyumbani kwa sababu hela yenyewe wakati mgumu banko, nadhani unaelewa.
Ah, na hali mwenyewe naelewa, basi haina shida.
Basi kwa hiyo tunaweza kwenda.
Ah, mnaweza mkaenda kijana.
Basi bankwe, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Basi.
Ah, karibuni.
Kwa kuwa umekubali, sisi tunashukuru.
Basi
Ah, hata mimi nashukuru hilo ni jambo la nusra.
Tunaelekea.
kwa jambo hilo inabidi nikuachia tena ya ubani.
Ah, asante sana kijana.
Haina tatizo banko. Basi sawa.
Bamkwe mvua hii.
Basi sisi tunakwenda kumfuata mjomba tuje kuoa.
Ah, basi haina shida. Haina shida, karibuni tena.
Sawa, haina tatizo bwana.
Ah,
Sawa.
Hapo
Sasa hivi. Shikamoo.
Pale ndo mkwe wenu yule yupi? Si yule pale yule.
Pale wakaja hapo wawili.
Yule mweupe mweupe.
Ndio mweupe. Unamjua?
Mimi hata simjui.
Mtu maalum lakini.
Ndio.
Tokea lini umemuona yeye mpaka kwambia mtu maalum?
Sijui,
Kumbe
Hana cha utu maalum chochote, mimi ndo namjua.
Shoga yangu.
Mimi namjua tangia kitambo kuliko hata wewe unavyofikiria.
Ulimjulia wapi?
Namjua kitaani hapa ndo tunaishi naye huko.
Wewe mnafiki wewe, unamjulia riziki mwa mwanangu tu una lolote.
Sio unafiki, sema sina cha riziki, sina cha nini, ila mimi nakwambia.
Unamtaka wewe nini? Ai.
Sina hata cha kumtaka, ila nakwambia.
Mwanangu atakuoa, atakusijali.
Lisemwalo lipo na kama alipo lipo njiani laja, nakwambia.
Na lije tutalipokea. Haya.
Haya.
Sasa mbona mnagombana tena?
Mimi namuelekeza, mimi ndo namjua.
Huyu nafiki huyu, huyu nafiki.
Mimi namjua kuliko hata wewe unavyomjua huko.
Ulimjulia umetoka wote tumbo moja wewe na yule.
Hata kama tujatoka tumbo moja, lakini tunaishi kitaa kimoja huko.
Kumbe mnafiki mkubwa wewe.
Ai basi tena tondokeni.
Kama unataka wewe sema tu shoga yangu. Ai.
Simtaki chochote.
Tondokeni.
Kiboko.
Tondokeni.
Yako ndo hivyo. Maalum huyo mwacha sawa mwanangu. Wewe ulimuona wapi? Tabia mbaya hiyo.
Oa mwanangu, ni gaili maamuzi nini? Maana naona yule mwingine mashallah.
Hizo tamaa zako za milioni 65 hizo ziangalie mwanangu.
Tamaa za nini naweza zingatia sasa babu?
Unaona? Kama unakuona.
Mwanangu bwana, yule mwingine ni mali. Mimi kama ni gaili bwana maamuzi bwana.
Mwanangu wewe. Wewe utakuwa umeshafahamu sasa.
Kwa hiyo ni tulize. Mjomba.
Naam mjomba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kwema. Blaza uko ni aje?
Poa, kama mjomba.
Fresh.
Mjomba.
Shega. Sasa mjomba. Bwana mjomba, mimi kwa kuna binti nimemuona. Kwa nataka bwana, na nimeshaongea naye fresh, kwa hiyo nilikuwa nataka twende unipeleke bwana nikaoe.
Mjomba, umalaya umeacha lini wewe mjomba?
Mjomba, malaya tena kuoa wapi na wapi bwana? Mimi hadi ukiona hivyo ujue nishabadilika. Unajua maisha binadamu mtu anakuwa kama kinyonga, ndio mwingine kwa rangi, ndio mwingine kwa rangi. Mimi nimeacha hizo habari mjomba.
Kweli mjomba?
Haki ya Mungu tena.
Sawa mjomba, basi haina noma, tuondoke. Twende.
Sasa blaza, samahani hapo kutolea rafiki yako bwana. Ah, poa poa.
Acha kabisa wewe. Nasemaje? Anapiga mtu kama ngoma, anapiga mtu kama ngoma. Acha kabisa. Hey.
Kwa tabia unaonyesha dhahiri na kupokonya mwanangu.
Ah, babangu usifanye hivyo, mimi nilikuwa namfananisha tu.
Ah, haiwezekani umfananishe na nini?
Ah, mimi usifanye hivyo babangu wewe.
Mimi nakupokonya mwanangu. Ah.
Kaka.
Ah, tulia. Nitakushikisha adabu wewe na huyo mbwao. Mahali.
Bangu, lakini mimi nilikuwa namfananisha tu yule.
Umfananishe vipi?
Mimi nilikuwa si Kwani ukininyang'anya mwanao, kwani mimi ndio wewe utaninyima?
Shika lako. Ndio kunyang'anya.
Kwani ukininyima mwanao ndio watoto utaninyima? Wewe ovyo nini?
Kumbe wewe mjomba yeye, kumbe una maana naye mpumbavu wewe.
Nendeni huko mikanzu huko.
Nendeni sasa hivi tunajaribu tunategemea kutoa sisi.
Ndio tunaenda.
Tokeni hapa, endeni mbele huko. Wakati vichwa wao kama ngenge. Angalia kwanza. Angalia. Mkanzu ka. Ndio mama tunyima wewe.